Tunapowazungumzia wasanii waliolala, wasanii waliokuwa juu zaidi mwaka uliopita, lakini sasa hivi hawaonekani, hawasikiki. Mbona sasa? Tunamzungumzia kuhusu msanii KRG The Don. KRG The Don, ukiweza kuyangalia maisha anayoishi kwenye pale kwenye kimitandao mitandao hivi, naweza sema ule ni prince, kwa kuwa kimaisha yake ebana, unaweza linganisha na yule Diamond ama uweze kuyalinganisha na Harmonize pale Tanzania, ila hapa nchini huyo jamaa anaishi maisha yenye haiba ingine ya juu sana sana, na huwezi mwambie kitu. Alikuwa anajulikana msanii wa dancehall, watu wanampenda sana, akipiga kiki zake pale kwenye mitandao anasema mimi ni Buga miaka 655. Lakini kabla ya hayo, kumbuka hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So kumbuka kulike, kusubscribe na kucomment.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua?
Twende nalo sasa. Buga KRG The Don, mambo yake hayajulikani yalivyomwenda, lakini yalimwendea mrama, na hii yote ililetwa na Finance Bill 2024, yaani ile wakati sasa KRG The Don akadhania hili ni wave tu, wave kidogo litakuja na litaweza kulipita, halitakuwa na mambo mingi sana. Sasa KRG The Don hapo ndipo alirusha kidole kwenye moto, kwa kuwa wananchi walikuwa wamekasirika kabisa, walikuwa hawataki kusikilizwa na yeyote chochote ama zozo, yaani hawakuwa wanataka kusikia kitu hata moja hivi. Ile sauti walikuwa wamegojea ni finance bill iondolewe, irejectiwe. Sasa ukiweza kuongeza ile mahasira hasira ya wale watu, alafu KRG anaenda kuwachokoza wachokoza wananchi waliofinyiliwa, KRG sasa hapo ndipo aliweza kuyatengeneza mazishi ya kwake, kwa kuwa toka hilo siku KRG The Don alianza kukanyangiwa chini kwa chini, wananchi wale hawataki mchezo hata kidogo. Wakikuamua ama wakuamulia ni kukanyanga chini kwa chini, jamani, we utaweza kupotea, utaweza kupotea kabisa kabisa zaidi, because wamekuamulia sasa hapa ni chini kwa chini, sasa ni wewe na wewe. Wakaripoti akaunti yake ya TikTok ikabaniwa. Yeah, akaripoti ile akaunti yake ya Instagram yakapatiwa warning. Wakaripoti pale kwenye YouTube channel yake akapatiwa bado warning. Lakini yeye alikuja akapigia wale zile makampuni kama Meta ama YouTube, Google, akawaambia ni mambo na kisiasa, so msiweze kunichukulia hatua. Na wakati waliweza kuangalia haya mambo wakaona hakuna kitu kibaya alikuwa amekifanya, so wakarejesha mitandao ya kwake. Sasa following, watu wakaanza kumu unfollow, watu wanasema hataki kuyasikiliza ya kwako. Buga akaanza kupatwa na stress. Kila siku wananchi sasa watu wakiweza kukuamulia pale waseme sasa ni wewe umeyafanya haya na hutaki kuyaitikia, jamani, wewe utakuja kuyalipa, utakuja kuyalipa. Sasa watu waliweza kumuingilia sana pale KRG The Don sana sana sana. Anajaribu kufanya hili, wao wanajaribu tu kumleta chini, akijaribu hili lingine wanamleta bado chini. KRG The Don akaona, I think this is the best time for me to leave the game because kila saa wanakuambia we jua wakati ule unafaa kutoka pale kwenye ile stage, utoke wakati glory moment yako iko juu, wasikuja kusema we ulikuja ukafifia ukakuwa msanii bwege. Usiitikie kuwa namna that, kwa kuwa kila siku kunapokucha kuna wale mastaa wanatokelezea tokelezea, na ukifanya uzembe uzembe hapa kwenye mziki, sauti yako itakuja kupotelea.
You know? Sasa KRG The Don aliweza kukaa hivi akafikiria akaona, mimi sasa hapa nimejaribu imeshindikana. So I have only one option. Na option yake ilikuwa gani? Aliangalia wanasiasa hivi akasema, 2027 mtaweza kunipata kwenye ballot, naweza kupigania kiti cha MP, lakini hadi wa sasa hivi hatujajua ni member of parliament wa wapi, lakini we wish him all the best. Buga, mimi nimegojea sana siku zote kusikia sauti ya kwako, lakini wewe umetulia kama maji pale kwenye birika. Usemi neno di wala nde. Ama tuseme hayo tukuachia. Kumbuka hapa ni EMK, kituo kinachokuletea habari zinazoibukia, habari zinazo trendi na stories zile tunaziita breaking news. Jina langu ni Anthony Jenga. Tuonane majaliwa.
Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.